Viongozi wa taasisi mbalimbali zikiwemo za dini wametakiwa kukemea na kuelimisha jamii kulinda na kudumisha amani iliyopo kwa kutambua na kuepuka viashiria mbalimbali vinavyoleta uvunjifu wa amani, kwa kuwa visipokemewa vinaweza kuleta machafuko ambayo yataharibu mfumo mzima wa ukuaji wa uchumi. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Kilimanjaro.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama ametoa wito huo mjini Moshi kwenye kongamano la mahusiano ya dini na amani ya nchi lililoandaliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya World Vision, ambapo amesema viongozi wa dini wana mchango mkubwa wa kuhamasisha amani na utulivu nchini. Amesema kutokana na utandawazi uliopo sasa umechangia uvunjifu wa amani na kwamba kuna kila dalili za wazi zimeanza kujitokeza ikiwemo za uvamizi wa vituo vya polisi na mauaji ya askari, na kwamba viongozi wa sekta mbalimbali wakiwemo wa dini wana mchango mkubwa wa kukomesha hali hiyo.
Amani inapokosekana, athari kubwa inakuja kwenye uchumi wa nchi. Ikikosekana amani, inavunja uchumi wa nchi. Yako matukio hivi sasa yaliyoenea ya kuvamiwa kwa vituo vya polisi, ya kupora silaha tena ndani ya vituo vya polisi, lakini kuna matukio ya wazi wazi ya kuuawa askari na hata kuchomwa moto vituo vya polisi.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo lililoshirikisha viongozi